Ukiwa muovu unapewa watoto wote walio waovu. Halo? Lakini ukiwa mtumishi wa Mungu, ukiwa mtu wa Mungu unayeishi kulingana na kweli ya neno la nani? La Mungu, unapewa watoto wote wanaoishi katika kweli. Wazazi na wale vijana mnaojiandaa kuoa na kuolewa, nina wito kwenu mchana huu leo, tokeni kwenye kukumbatia ibada za sanamu. Tokeni kwenye kukumbatia uzinzi. Tokeni kwenye kukumbatia masengenyo. Tokeni kwenye kukumbatia machafu yote. Kwa nini? Kwa sababu ukiyashikilia utapewa watoto wanaoyashikilia hayo. Alafu kesho tunapeana majina watoto wa kizazi hiki. Wakati mwingine nikisikia wazazi wanasema watoto wa kizazi hiki, nasema ujinga mkubwa. Kwani watoto wa kizazi hiki wamelelewa na wazazi wa kizazi gani? Halo? Eti watoto wa kizazi hiki wamelelewa na wazazi wa kizazi kipi? Ni hiki hiki. Sasa kama sisi wazazi wa kizazi hiki tumekaa poyo poyo, tumekumbatia uzinzi, tumekumbatia masengenyo, alafu nataka watoto wetu wasibebe masengenyo. Ngoja niwaambie ni kitu, watoto wanajifunza kwanza kwa kuona. Waulizeni wa mama, watakuambia. Wale kina mama ambao mnanyonyesha, usinyonyeshe ukiwa na hasira za mume wako. Halo? Mnanisikia eh? Kina mama hapo mnanisikia? Mzee amekugomba huko, ukija kunyonyesha toa hasira zote, njoo kwa nani? Kwa mtoto. Maana mtoto akinyonya, saikolojia yake inasema huyu anayeninyonyesha ni wa muhimu kuliko hiki ninachokifanya nini? Ninachokinyonya. Kwa hiyo anachofanya anakuangalia usoni. Sasa ukienda na shida zako na uso wako umekunjamana, unajua unamfanya mtoto naye uso wake ufanye nini? Ukunjamane. Na ni chanzo cha magonjwa ya watoto wengi. Haya, mstari wa 4 anasema alipaondoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo, akaikata hiyo Ashera, akaivunja vipande vipande ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa. Maana hata siku zile wana wa Israeli walikuwa wakiifukizia uvumba, naye akaita jina lake Nehushtan, maana yake kipande cha shaba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema alipaondoa mahali pa juu, maana yake alizivunja madhabahu za kufanyia ibada ya nini? Ya sanamu. Jina la Bwana litukuzwe. Kijana wa Mungu, ana Mungu akiwa juu mbinguni, anaangalia, anamuona mtoto wake, anaona vile ambavyo amekusudia kufanya matengenezo na anayafanya matengenezo ya kweli kweli. Ndugu zangu wapendwa, viongozi wote mahali popote, wazazi wote mahali popote, tusipoamua leo kusimama na kweli ya neno la Mungu, tutakuwa wanafiki na wazandiki wakubwa. Tutajawa na viburi visivyo na heshima, na ndio maana tunakuwa rahisi sana kusondana vidole. Wewe mzinzi, unamwona mwenzako mzinzi. Halo? Jamani, tuko pamoja? Anasema hivi, akazibomoa na zile nguzo, alafu akaikata hiyo Ashera. Sasa mnisikilize kwa makini. Wale ambao mnapenda hata kutafiti tafiti, mnaweza mkaenda hata huko kwenye Google mkatafuta hiyo kitu inaitwa nini? Ashera. Jamani, tuko pamoja? Kitu inaitwa nini? Ashera. Ashera au Ashtoreth ilikuwa ni jina la mungu mke mkuu aliyeabudiwa katika Syria ya kale, Foinisia na Kanani. Waashuru walimuita Ishtar. Halo? Waashuru walimuita nini? Najua majina, kuna watu wanapenda kuangalia tamthilia hapo. Wangapi wanaangaliaga za Kihindi? Halo? Hapa muangalii. Halo? Hapa muangalii. Mnaangalia? Kaa. Yaani kabisa unakaa unapoteza muda kwenye matamthilia.
Ndio mtafundishwa hayo ya kina Ishtar. Maana kule wana yule mwanamke wanamuitaje? Na wao wanamuita tofauti tofauti. Kuna wengine nasikia wakisema namaste, namaste. Ni kama wenzetu, kuna kabila fulani wao wakisalimiana wanasalimiana kwa majina ya nini? Hata siwezi kuieleza vizuri nisije nikaieleza nikaikosea. Lakini niache hivyo. Sasa wenyewe wakisalimiana, wale wa kule wanasalimiana kutokana na majina ya nini? Ya miungu yao. Kwa hiyo huyu mungu Ishtar au Ashera au Ashtore aliwakilisha shina la mti. Na ibada ya Ashera iliendelea kutoka kwa Israeli. Na wakati Israeli walipofanya ibada hii huko enzi hizo, nyakati za Yoshua, tauni iliingia ikawatafuna Waisraeli. Na mnakumbuka ya kwamba Mungu aliwaonya habari za kuabudu miungu. Na sasa hapa wamejiingiza kwenye huyu Mungu. Ukisoma katika sura ya Waamuzi 2 unaweza kupata hizo habari. Lakini huyu Ashera ni Mungu ambaye anachongwa. Mmeona huo mti hapo? Huo mti unakatwa, alafu anachongwa, anatengenezwa katika umbo la nani? La mwanamke. Jamani, tuko pamoja? Sasa akishatengenezwa huyo anakuwa Mungu. Kwa zamani walikuwa wanaita pia ni ibada vya jisitu, yani au misitu au vile vichaka. Sijui kama tuko pamoja. Na ndio maana wengi wakisoma kile kisa cha Musa wakati Mungu amejitokeza kwenye nini? Kwenye kichaka. Kwa hawa wenzetu wanajua kwenye kichaka Mungu anafanya nini? Anapatikana, ila Mungu wao. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na ndugu zangu wapendwa, mkiingia kwenye mitandao huko mkatafuta kitu kinachoitwa Green Sabbath au Sabato ya kijani, si ndio tafsiri ya green? Huko utakuta kuna vuguvugu. Mnaelewa tukisema vuguvugu au harakati? Kama leo tungesema labda kikundi fulani hivi ambacho kimejipanga kwa ajili ya kuungana na wanaharakati za kuhakikisha ya kwamba wanaifikia hii kitu inaitwa green nini? Sabbath au sabato ya nini? Ya kijani. Sijui kama tuko pamoja. Sasa hii sabato ya kijani hii, unaposikia wakiongelea kilio chao cha sabato ya kijani, na unaposikia habari za mabadiliko ya tabia ya nchi, unajua kinachosemekana ni kwamba tunakata miti. Si ni kweli tunakata miti? Na nataka niwaambie ukweli, unajua ukikata miti tunapata shida, eh? Si hata sisi hapa tuna enjoy kukaa hapa kwa sababu kuna miti. Mngekata hii miti tupangekalika hapa. Kwa hiyo nieleweke, simaanishi kwamba tukate miti. Jamani, tuko pamoja? Kwa sababu miti imeumbwa na nani mheshimiwa? Ni Mungu. Na ukisoma pale mwanzo, Mungu alivitanguliza hivi kwanza ndio akatuumba na sisi. Kwa nini alituumba na sisi? Kwa sababu aliviweka kwanza ili vitufae. Kwa hiyo tunapokatakata miti ovyo tunaharibu manini? Mazingira. Sijui kama ninaeleweka. Lakini wale wa Green Sabbath wana ajenda nyingine ya siri tofauti na nini? Na hii ya kukata miti. Wakati wewe unapoona ya kwamba ukataji wa miti ni uharibifu wa mazingira, wao wanaona ya kwamba unapokata miti unakata nani? Mungu. Kwa hiyo harakati zao zote ni kuhakikisha ya kwamba, sisemi kwamba tusishughulike na swala la mazingira. Hata mimi sipendi joto. Na kuna changamoto nyingi zinaweza kutokea na tukapata majanga mengi kwa sababu ya kukata miti ovyo. Sijui kama tuko pamoja. Lakini hii miti ambayo Mungu ametuumbia haiwezi kugeuka kuwa Mungu. Na amri ishatuambia usijifanyie sanamu ya kufanya nini? Ya kuchonga. Yaani Mungu amekupa mbaraka alafu unaugeuza mbaraka kuwa nini? Kuwa laana. Mmeshawahi kusikia watu wanabaka watoto wao? Au huko hayajafika eh? Yapo eh?
Yaani eti wewe Mungu amekupatia mbaraka wa mtoto, na maandiko yanasema ya kwamba mtoto ni nini? Ni zawadi, mbaraka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa Mungu amekupa mtoto, wewe unamgeuza mtoto kuwa nani? Mke. Ujinga uliopindukia. Mungu amekupa mtoto, alafu leo unamfanya mtoto kuwa kipaumbele, unamwacha nani? Unamwacha Mungu. Yaani kinachokisema hapa ni kwamba unapokipatia kitu chochote thamani alichokupatia Mungu zaidi ya Mungu, hiyo ni nini? Ni sanamu. Na ndio maana Yesu akasema hivi, mmesikia ya kwamba nataka kusema ila sio hilo nasema. Msidhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani, bali kuleta nini? Upanga. Na anasema nimekuja kumfitinisha mtu na mkwe wake, baba na mtoto wake. Ukisoma maelezo yote pale mwisho anasema hivi, apendaye baba au apendaye mke, apendaye mtoto kuliko mimi, hafai kwa uzima wa nini? Kwani kwa kusema hivyo amesema tusiwapende? Amesema tunapowapenda tusiwapende kuliko tunavyopaswa kumpenda nani? Ndio, tunapofurahia kivuli cha hii miti tusiipende tukaipa thamani ya inayomshusha Mungu chini. Sasa hawa ndio wanayoshughulika na haya. Na ndugu zangu, ninataka niwaambie ya kwamba kuna mavuguvugu yanakuja, yanaendelea kutuvuta kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba wote tunaingia kwenye ibada ya Easter. Na bahati mbaya, halo, na bahati nzuri, haya yote hayafichiki. Yako tu ukiingia kwenye YouTube yamejaa. Yamefanya nini? Yamejaa tu. Yamejaa tu, na amri nyingi zinawekwa tu, zinawekwa tu, zinawekwa tu. Kwa nini? Kwa sababu watu wanataka kutuleta kwenye ibada ya nini? Ya Easter. Sikiliza niwaambie ndugu zangu masalio. Neno la Bwana linasema, Mungu anasema, nina neno juu yako, nimekupatia mibaraka, umeiheshimu mibaraka kuliko unavyoniheshimu mimi, na kwa sababu hiyo utapigwa ukoma, na kwa sababu hiyo utaanguka ufe, na kwa sababu hiyo utaanguka, hutaishi wewe, hauwezi kuishi. Mungu anataka kutuita wote leo turudi tuifurahie mibaraka yote aliyotupatia. Kosa la Ahazi, la Uzia lilikuwa ni nini? Ni kupainua mahali pa wapi? Pa juu, na kupatukuza na kufanya ibada, na hatimaye akapigwa ukoma akafa. Masalio, nina neno juu ya masalio mchana huu wa leo. Ndugu zangu wapendwa, iko siku moja, siku moja inaitwa Earth Day, yani siku moja ya nini? Ya dunia. Na hii siku nadhani mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2021, miezi ya Januari hapo. Siku ya nini? Ya dunia, ambayo ndio sasa imepangwa kuwa siku ya dunia kwa ajili ya nini? Ya haya movement yote ya dunia nzima kupumzika. Lakini mnajua sheria zinapokuja zinakuja moja moja. Imetupasa kumtii Mungu kuliko nani? Sheria za Mungu ni za muhimu sana. Sheria za nchi zote ni za muhimu sana. Lakini hakuna sheria yeyote inayopaswa kupanda juu ya sheria ya nani? Ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeyote anayejiinua juu ya Mungu anataka kuwa nani? Anataka kuwa Mungu. Na bahati mbaya hatuwezi kumwabudu mwanadamu, hatuwezi kumwogopa mwanadamu, bali tunapaswa kuheshimiana sisi kwa sisi, lakini sio kuogopana. Na wengi tunaishi vibaya kwa sababu ya kuogopana. Lakini imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Ndugu zangu wapendwa, dunia inapojikusanya kila kona, vuguvugu hili linapoitisha, mimi wakati naangalia ile Green Sabbath pale chini, wana sehemu ukitaka wanasema ujiunge. Ukikliki tu naona unafanyaje? Unaingia. Kwa hiyo yeyote anayetaka anaweza kuingia, na utaenda huko utachukua mambo ya huko. Na mimi nikajua kwa sababu sabato inayosemwa hapa sio sabato ya Biblia, nikasema siwezi kufanya nini?
Kujiingiza kwenye vitu ambavyo sina mpango navyo. Kwanza hata hivyo tunapaswa kuwa na jambo moja tu la kusimama nalo na wala sio kitu kingine. Wakati dunia inapoitisha watu kumkana Mungu, Mungu amewachagua watu kuwaita watu kurudi kwa Mungu. Na nataka nilieleze hili wakati ninapokaribia kufunga ya kwamba ziko nguvu mbili zinazopingana, na sijui wewe unaiwakilisha nguvu gani. Iko nguvu ya Mungu inayoshughulika kuwavuta wanadamu wote kwake, kwa sababu sisi wote tu wa Mungu, kwa sababu Mungu alituumba. Hakuna hata mmoja hapa ambaye alijiumba, na wala hakuna mtu ambaye alifanya maombi azaliwe hapa. Wewe na mimi tumekuwepo kwa sababu Mungu alitaka tufanye nini? Lakini sikiliza, habari njema ya pili ni hii kwamba wewe na mimi tu watoto wa Mungu kwa sababu Yesu alitufia msalabani. Na kifo chake msalabani anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, ndugu zangu wapendwa, ni saa imefika, saa imefika ya kuamua kuchora msitari, msitari wa kuamua kimakusudi kabisa ni upande gani utasimama. Jana tulisoma Yohana 8:44, anaposema ninyi ni watoto wa nani? Wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kufanya nini? Kuzifanya. Anasema hakusimama katika kweli kwa sababu hamna hiyo kweli wapi? Ndani yake. Maandiko yanasema ya kwamba yeye ni muuaji tangu wapi? Zamani, na baba wa wauaji wote. Anasema yeye ni muongo tangu lini? Tangu zamani, na baba wa waongo wote. Yeye hakuna kweli ndani yake na wala hakusimama katika kweli. Mchana huu wa leo ninatoa wito wale wote wanaotamani kusimama katika kweli ya neno la Mungu wasimame pamoja nami. Kama unatamani kusimama na hili neno lililoandikwa